Nayo serikali wilayani Mbeya imetangaza kuwachukulia hatua za kisheria wananchi watakaobainika kutupa takataka ovyo kwenye mitaa ya jiji la Mbeya kwa kuwatoza faini ya shilingi 50,000 ili kulinda mazingira ya usafi wa jiji hilo. Serikali wilayani humo imechukua hatua hiyo kufuatia kukithiri kwa uchafu kwenye mitaa ya jiji hilo kutokana na tabia ya utupaji ovyo wa taka inayofanywa na wakazi wa jijini humo. Kutoka Mbeya, Mkombe Zanda ana taarifa ifuatayo.
Agizo la makamu wa rais Dr. Mohamed Gharib Bilali linazitaka halmashauri zote nchini kutenga Jumamosi moja ya kila mwezi kuwa ni siku maalum ya kuhamasisha shughuli za usafi kwa wananchi kwenye maeneo yao. Lakini jiji la Mbeya limeamua kuifanya kazi hiyo kila Jumamosi ya wiki ili kuliokoa jiji hili na mrundikano wa taka ngumu na maji taka kwenye mitaa yake ya jijini hapa. Mkuu wa wilaya ya Mbeya Nyirembe Munasa akiwa katika shughuli za usafi jijini hapa amesema kuanzia sasa mwananchi yeyote atakayetupa hovyo takataka mitaani atachukuliwa hatua za kisheria.
Tumeanza kufanya usafi, lakini yule ambaye atatupa takataka faini ni shilingi 50,000 au kifungo au vyote. Kwa hiyo tunataka tuanze kwanza kuwazoeza tabia ya watu kufanya usafi kila mwisho wa wiki. Mtu azoee kufanya usafi, mtu asizoee kutupa takataka. Yaani kufanya usafi iwe ni shughuli ambayo ni ya kawaida.
Pia ametahadharisha kuwa suala la usafi jijini Mbeya halipaswi kuchanganywa na itikadi za kisiasa.
Na wale wote watakaoleta siasa au ubabaishaji katika swala hili tutawachukulia hatua za kisheria. Lakini tunataka hili swala watu walifanye kwa upendo na kwa kuchangamkia, kama unavyoona wanafanya, vijana wamefurahia kazi hii, na tunapenda kuwa na usafi. Tunataka jiji letu liwe safi, tunaamini inawezekana.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Mbeya wameonyesha kufurahishwa na kampeni hiyo.
Tumefika hapa Kabwe, tumeona kuna kampeni ya usafi wa jiji na wanajeshi wamesimamia, wametushusha kwenye gari, tukaenda kufanya usafi.
Na ninaomba viongozi wetu wahamasishe wananchi ili wasione kama ni unyanyasaji, bali waone ni kuweka mji kuwa safi.
Kwa hiyo mimi nimependezewa sana na hili zoezi, naona liwe endelevu kwa kila Jumamosi kama alivyosema serikali.
Jiji la Mbeya linalokuwa kwa kasi kutokana na ongezeko kubwa la watu na shughuli za kibiashara, kwa sasa lina zaidi ya wakazi 400,000 wanaozalisha tani 377 za taka ngumu kwa siku. Lakini uwezo wa jiji hilo kukusanya taka hizo kwa siku ni tani 143 pekee, hivyo kusababisha mrundikano wa tani 234 za taka kwa siku, sawa na tani 720 kwa mwezi, zinazofikia tani 84,240 kwa mwaka, huku zikizagaa kwenye makazi ya watu bila ya kuzolewa. Mkombe Zanda, Star TV, Mbeya.